Kama alivyocheza Singida. Manake Simba afu manake angechukua kiwango cha Singida kile ndo angekuwa nacho Simba. Tungezungumza mengine leo hii, lakini kiwango cha Singida na Simba, Singida na wachezaji mjomba kuliko Simba. Tuache unafiki. Simba hana wachezaji. Kanyaga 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 kanyaga. Unalijua hilo jimbo kwanza hilo mwandishi hilo?
Bwana analipata.
Unalipata hilo kanyaga kanyaga hilo? Tafuta mwingine manake aje, manake si tufinye tu. Wanamtaka Pacome kama mshinda Chama kumbakisha akamchukue Pacome ambaye ipo Yanga Africans.
Na Aucho.
Nimeshakwambia hakuna mtu anayependa kuondoka Yanga. Hayupo kwa maisha anayoishi da Yanga Africans.
Eh bwana.
Nakwambia mjomba.
Alafu tetesi zingine wakamwambia nayo kwa nataka mbebe.
Sasa umeona hapo tapatapa. Maanake mtu ajishika kwa pa mwenyewe anacheka mwenyewe. Sasa hivi sijaona nani atakunifunga Yanga. Mpaka sasa hivi sijamuona wa kunifunga. Sababu hao wakubwa mliosema wakubwa wakubwa na kanda tu kimoko. Maana kile dozi ya malaria. Siwezi kuwapa dozi ya UTI wakati wanaumwa malaria. Kimoja kimoja, pointi 3 kibindoni. Sasa hivi wanalalamika na goli ngapi? Ya nani anaongoza ligi? Goli kwa nazo wewe nyingi. Mimi acha nikae juu pale. Na sijaona wa kunishusha na wala sijamuona kunifunga kwa sasa hivi. Pale, yaani wa kunitoa pale, akinitoa tu bingwa yeye. Wa kunitoa pale bingwa yeye. Na hakuna wa kunitoa. Maana yake akinitoa pale bado sijacheza mechi. Tukifanana mechi basi mimi Simba akitoa sare kwa Singida akashinda.
Simba atafungwa. Eh bwana.
Simba akitoa sare kwa Singida ile, akicheza vile, yaani akiendeleza mwendelezo wake ule, akitoa sare Simba kwa Singida kashinda.
Mbele ya mtale. Tunakaribisha sana watazamaji wa Like Media, tupo hapa na shabiki kindakindaki, shabiki lialia. Bwana, tunataka kuzungumzia mchezo uliopita, tunataka kupata madini kuhusiana na mchezo uliopita wa Yanga Africans dhidi ya Black Star. Bwana, ngoja tupate hata majina yake kwa faida ya watazamaji ambao tutakuwa tunamwangalia. Bwana, unaitwa nani bwana?
Bwana, kwa jina naitwa Mohamed Digo aka Koba.
Anaitwa Mohamed Digo aka Koba. Bwana, huyu jamaa atatupa madini jinsi gani game ya jana ilivyokuwa imeenda, Gamondi jinsi alivyopanga kikosi chake, wale jamaa walicheza chezaje. Tupe madini bwana.
Bwana, mechi ya jana ilikuwa tamu, usifanye masiala baba. Mechi ya damu ina, yaani mechi ya jana ina ladha yake. Hata mechi ya Simba na Yanga hatujacheza vile. Maanake wangecheza vile hata Simba wenyewe alo tungeenjoy soka. Kizimkazi huko Zanzibar tumeenda kupiga soka huko, watu wameenjoy soka. Bwana, sio masiala, ile inaitwa kanyaga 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 kanyaga. Unalijua hilo jimbo kwanza hilo mwandishi hilo?
Bwana analipata.
Unalipata hilo kanyaga kanyaga hilo? Tafuta mwingine manake aje, manake si tufinye tu. Baba, tunacheza soka.
Unataka kuniambia kwamba maneno ya mtani mmeazima? Maana mtani alikuwa anasema oh, mara timu hii ni ya baba mmoja, ina maana GSM au Mwigulu Nchemba sio kafanyaje kafanyaje. Unazungumziaje maneno hayo, mmeazimaje sasa?
Maneno ya mkosaji hayo. Hayo ni maneno ya mkosaji. Walikuwa wanazungumza timu ya Mwigulu Nchemba, huyu baba mmoja mama mmoja. Sawa, baba mmoja mama mmoja, lakini soka aliko hivyo. Mchezaji anajiuza kulingana na mchezo. Maanake sasa anacheza kiwango cha chini ya Simba na Yanga, kati ile ndio mechi yake ya kuonekana yeye. Acheze chini ya kiwango alafu maanake nani atamtaka? Anajiuza akikutana na timu kubwa kama vile. Maanake umeona kwanza boli ile kaipigwa. Maanake wale unaweza kutegemea maanake baba mmoja mama mmoja wale.
Hakuna.
Hatuwezi kucheza baba mmoja mama mmoja. Soka aliko hivyo. Soka haliwezi kuwa hivyo. Sasa hivi hata useme bwana tucheze Yanga hawa kubwa na under 20. Mtifuano utakuwa ni balaa kwa sababu wanataka namba ya kwenda pale pakubwa. Sasa ukisema baba mmoja mama mmoja, manake wewe utindo wako wa ubongo manake haujatanuka kisoka. Yaani manake hujui soka. Lakini soka aliko la baba mmoja na mama mmoja. Soka unapoambiwa linapigwa mbungi, jasho linaposhuka, manake panakuwa na vita nyingine. Haina baba mmoja wala mama mmoja, kila mmoja atafuta ugali wake mbele huko.
Ehe, umeona. Lakini pia nataka nikuulize swali kwamba Yanga sasa hivi imekuwa ni timu ambayo ni ngumu kufungika, yani haifungiki, inashinda tu, inashinda inashinda inashinda. Wewe unaichukuliaje Yanga sasa hivi?
Mpaka sasa hivi sijaona nani atakunifunga Yanga. Mpaka sasa hivi sijamuona wa kunifunga. Sababu hao wakubwa mliosema wakubwa wakubwa na kanda tu kimoko. Maana kile dozi ya malaria. Siwezi kuwapa dozi ya UTI wakati wanaumwa malaria. Kimoja kimoja, pointi 3 kibindoni. Sasa hivi wanalalamika na goli ngapi? Ya nani anaongoza ligi? Goli kwa nazo wewe nyingi. Mimi acha nikae juu pale. Na sijaona wa kunishusha na wala sijamuona kunifunga kwa sasa hivi. Mimi nachapa.
Wewe unakaa pale kileleni tu.
Alo mimi pale sasa hivi pale wakunitoa pale. Yaani wakunitoa pale, akinitoa tu bingwa yeye. Wakunitoa pale bingwa yeye. Na hakuna wakunitoa. Maana yake akinitoa pale bado sijacheza mechi. Tukifanana mechi basi mimi niko juu.
Sasa wewe najua Simba mmecheza naye, si ndio?
Lakini yeye mwenyewe ameenda kujiuliza maswali. Anadai kwamba pengine labda unaweza kawa wakirudi watacheza na wewe kwamba atapokea goli nyingi au kimoja kile kile.
Kwa sasa hivi nakusanya kwanza pointi, manake Simba nahisi nitakutana naye tayari tunaenda kwenye kumaliza ligi. Yaani na imani tunaenda kukutana naye wakati manake tunaenda kuflash flash. Ajiangalie, naweza nikakanda tena tano za kufunga msimu. Nafunga msimu na tano kwa Simba. Sasa hivi sinakusanya pointi, kuna mechi naziangalia za klabu bingwa, siwezi kuumiza wachezaji, manake kocha ana akili. Yaani ndio unapoona kocha professional style zile. Kanda kimoja, linda wachezaji wako. Kanda kimoja, wachezaji wana relax, tunasubiri klabu bingwa. Maanake tunapoenda huko, tunapoenda mwishoni wa ligi, tunaanza kugawa dozi kubwa, tujiandae na msimu unaokuja. Kwa sasa hivi, acha kwanza wale kimoko kimoko, kinawatosha.
Sasa hivi hebu ngoja tuwazungumzie wale vijana ambao Big Black Star wakikutana na mnyama sasa. Nini kinatokea kwa pila lile walilopiga jana, lile pila lile eh? Nini kinatokea?
Subuhana. Ah! Jomba noma. Wale watoto wanagusa. Wale wanagusa baba. Ila kilichowashinda sisi na wao, wale wakikutana Simba wale. Wale wakikutana Simba. Sijui alo sijui hao Debola.
Unazungumzia Simba ya Fernando Deborah.
Debola yuko wapi mjomba? Una Debola mme. Ndio ile sifa anapeana sifa. Aya, walimwambia sijui Spider ana tatu nyavuni sasa hivi. Yaani Spider sasa hivi ana tatu nyavuni. Huyo mdaka mishale mpaka sasa hivi hakuna hata mshale mmoja uliomkuta.
Hajachafua nyavu.
Ah, tunachafuaje nyavu wakati tunamdaka mishale?
Na Spider je?
Spider yuko wapi?
Skadaka yule jamaa.
Wapi?
Anatisha yule jamaa.
Katishia wapi? Anatisha na wengine lakini asije kafanisha na Diarra. Tunapozungumzia Diarra unamfanisha na golikipa wa nani hao? Wa Mamelodi Sundowns. Kumfananisha Diarra na huyo Spider yuko wapi mjomba? Kudanganyana, kupandishana chati. Juzi kati nimesikia hapa, Pacome tayari huyo yupo Simba huyo. Pacome yupo Simba. Kawajibu hapo. Mgoli aliyofunga ule huyo nani wao sijui huyo sijui Mavambo sijui huyo sijui Mavambo. Kwanza katokea wapi mjomba huyo Mavambo huyo?
Hata sielewi katokea wapi. Tusaidie wewe, labda pengine mtani utakuwa unamjua zaidi.
Kwa kudanganyana manake leo kokotana okotana huko. Sasa hivi yao, sasa hivi wamehamia kwingine sasa. Sijui baba na mama mmoja mama mmoja wako wapi? Tumekanda huyo baba mmoja mama mmoja, na mchezo alionyesha Singida huyo baba mmoja na mama mmoja. Simba wangeonyesha vile wangetufunga. Wangecheza mpira wa Singida wangetufunga.
Wangecheza mpira wa Singida, kama wangecheza kama alivyocheza Singida, mngefungwa.
Kama alivyocheza Singida. Manake Simba afu manake wangechukua kiwango cha Singida kile ndo angekuwa nacho Simba. Tungezungumza mengine leo hii, lakini kiwango cha Singida na Simba, Singida na wachezaji mjomba kuliko Simba. Tuache unafiki. Simba hana wachezaji kuwazidi Singida.
Eh bwana, hapa mimi nataka nikuulize swali moja la kizushi sana. Metacha na Pinpin Camara au nani wanamuita Spider. Unaondoka na nani? Maana jana nani huyu Metacha kamzuia Aziz Ki hajafunga goli, Dube hajafunga goli, kazuia. Unamzungumzia unaondoka na nani hapo?
Mimi naondoka na Metacha ya mjomba.
Bwana Metacha unaondoka naye.
Kwa kiwango alichokionyesha jana, kama la hana kiwango kile.
Lakini na wote mwafunga.
Na wote nimekanda. Alafu asajabu ya Mungu anafanana. Kasulu mechi moja kakanda na Yanga. Unaye Kasulu mechi moja kakanda na Yanga. Enapo inakuonyesha Singida una ubora gani kwenye hii ligi. Yaani Singida na ubora gani kwenye hii ligi. Tusiandikie mate, wino upo. Watakutana wa mjomba watu wawili hao. Watakutana hao.
Unamaanisha wakikutana inatokea ni draw au kitatokea ni maana wameshinda huyu kapigwa moja ka draw, huyu kapigwa moja ka draw, kwamba itatokea hiyo draw au itakuwaje kwaje? Kwamba Simba atafungwa.
Simba akitoa sare kwa Singida akashinda.
Eh bwana.
Simba akitoa sare kwa Singida ile, akicheza vile, yaani akiendeleza mwendelezo wake ule, akitoa sare Simba kwa Singida kashinda.
Mbele ya Mtale.
Kashinda.
Mbele ya Mtale.
Kashinda game mbele ya Mutale, kashinda game.
Mbele ya Mtale. Bwana.
Kwa sababu wao Singida sio ameruhusu goli 4. La jana ndo la 4, maana waliruhusu goli 3, la jana la 4. Huyo Kamala wao sijui Kamala sijui mdakawabu nani huyo sijui Spider ana 3 nyavuni. Viwango vyao vinafanana, yaani maana yake ni hata Usimba huyo. Sasa wewe hebu twende sasa. Ukubwa wa Simba anakuja kufanana na Singida. Maana yake nani mzuri hapo?
Lakini mtani tunasikia kwamba mnabebwa kweli?
Jamani, tunabebwa aje kwanza?
Samfungwi.
Sasa kwa maana yake mtu asiyefungwa maana yake anabebwa. Uwezo.
Kuna kauli moja nasemaje? Kauli mbiu ya nchi, ukikata mti panda mti, ukikata mti panda mti. Yanga wamekata miti, wamepanda miti.
Kwamba unamaanisha kwamba wachezaji wa Yanga ukimwingiza huyu ukitoa huyu yule yule.
Baba wa moto, sijategemea kwamba kule mbele pembeni kule atacheza unani mtoto huyu, atacheza Dennis Nkane.
Kane.
Yaani kama yaani manake da alo naonea huruma sana Simba. Yaani manake sisi yoyote anacheza. Yoyote anajua bana uwanjani tachukueni jezi ataanza huyo huyo. Kocha aumizi kichwa, yani aumizi akili yake kwa kupanga kikosi cha Simba. Sasa hivi nina wasiwasi mechi na Azam inayokuja hii, mechi na Azam inayokuja hii. Nina wasiwasi naweza nikaa sina mabeki wote wanaocheza pembeni hao. Na wasiwasi wanaweza wasirejee kwenye mchezo wao kulingana na majeruhi waliyopata jana. Sasa manake na bado
Wewe kama kadiri yako nani unadhani anaweza kacheza hizo namba hizo? Wote wawili na maana wameumia Boka na nani na nani
kuna Boka, kuna Kibabage, kuna huyu nani huyu Yao Kouassi. Manake hao wote ni majeruhi.
Wote wameumia.
Sasa sijajua manake bado atabaki Nkane, alafu mbavu nyingine huku msijisaulishe.
Bwana baki Nkane yule yule.
Kuna Kibwana Shomari.
Bado yupo.
Manake bado yupo. Tukimkosa huyo tunaweza tukasema we Dube sikia sasa.
Acha
Kule mbele atacheza. We Dube kaa pembeni huku. Kuwa fullback. Na bado tutawakimbiza.
bwana.
Na bado tutawakimbiza. Si mipango. Issue ni mipango. Manake ukijua kucheza manake sio mchezaji unanakili namba hiyo hiyo moja tu. Namba hiyo hiyo moja tu akienda mbele sijui arudi, sijui nini. Baba Yanga timu, wasikwambie tunacheza kitimu. Tukienda tunaenda, tukirudi tunarudi, tukikaba tunakaba, tukienda kushambulia tunashambulia. Dozi za sasa hivi tunagawa dozi za malaria.
Bwana.
Dozi za malaria.
Mliwezaje kumzuia jamaa mmoja anamuita Rupia? Mtu mkatili yule. Acheki na yani akikuta nyavu yeye bwana acheki nazo. Mliwezaje jana? Maana mmemwini.
Katili kuna katili mwezie. Yaani kila katili, yaani kila mtu na mtue. Maanake katili alikutana makatili zaidi ya kuliko yeye. Maanake Yanga ni katili kuliko unavyowafikiria wewe. Yanga usiwachukulie kiwepesi wepesi mjomba. Yanga makatili kwenye hii ligi ya Tanzania sasa hivi. Na nusura yao ili wapumue, wamwombee Engineer Hersi ajiuzuru Yanga. Kama ataendelea Engineer Hersi kuiongoza da Young Africans Sports, mjomba atateseka sana ligi ya Dongo hapo.
Unawaambia wapi watateseka hao?
Usi upande wa pili mjomba huku.
Hawa.
Wanajifanya wala bosi kijana. Bosi kijana hela zake kazifungia mifukoni. Sasa bosi kijana sijajua anafanya kazi gani. Huyo bosi kijana huyo sijajua hela zake yeye, sijui huyo.
Bilioni 7 kikosi chake.
Bilioni 7 ziko wapi? Anashindana na bilioni 2 ya kwetu sisi.
Bilioni 7 ile.
Bilioni 7 ya kwake yeye hiyo. Alisema kaekeza bilioni 20. Bilioni 20. Unajua mjomba, sehemu inayowekeza bilioni 20 usifanye masiala. Sehemu inayowekeza bilioni 20 usifanye masiala. Hiyo timu ujue hiyo haishikiki hiyo. Sasa wenzetu nao wanadanganywa, si mikia. Sasa mkia ushaona unapelekwa, yaani manake unauambia hivi ukaelekea. Mkia unavyoambia hivyo hivyo nao unaenda hivyo hivyo. Basi.
Yaani kina Mkwara, Mtare wote bilioni 7 wale wamehusika pale.
Wewe mjomba wewe, sifuri hizo tunaangazia na sifuri tu.
Akina Ateba.
Mjomba, sehemu iliyowekeza hela unaiona. Si unaiona Yanga? Unaona kabisa jamaa wamewekeza hela. Hawa jamaa wameiwekeza hela. Sema sisi ujue. Kwanza sisi ujue pale ile timu inaongozwa na watu ambao wana dini zao. Usijigambe sana. Yaani usijionyeshe sana kwamba mimi nina hii, nina hiki, sijui nina hela, nina hela. Hela inajionyesha yenyewe mjomba. Maanake sasa hivi nikikuuliza wewe sasa hivi hapa, kati ya Mo na yaani manake kati ya Simba na Yanga nani mwenye hela? Kwa sasa hivi yani, maanake ukiangalia timu inavyoishi, kambi yao inayokaa, wachezaji wanavyoishi, unajua wana enjoy. Hakuna mchezaji sasa hivi asiyetamani kuchezea da Young Africans.
Lakini wanakuambia chama mzee bwana, wamekuachia kwa sababu chama mzee kweli?
Sasa hivi wanaona wivu, wanamtamani tena.
Urudie tena wanafanyaje?
Wanamtamani tena. Sasa hivi wanasikia tunamtaka Pacome, tunamtaka Pacome.
Ita watani hao. Kabla game haijachezwa ile jana, tunamaanisha juzi, kabla maandalizi yanaendelea kuandaliwa, walikuwa wanasema bwana Yanga kashainunua game ya Singida. Yaani kwamba hata lililotokea lile tayari bwana lishakuwa limepita. Wewe unalizungumziaje hilo?
Mimi nalizungumzia game ilikuwa nzuri. Game ilikuwa nzuri baba. Sasa mimi nimenunuaje? Basi watu wa kwanza kuwanunua ni wao.
Umewapa hela.
Simba kachukua hela kwangu.
Yaani ukitaka hivyo sasa Simba kachukua hela kwangu. Maana timu zote nilizofunga. Ndio maana nakwambia sasa wewe hela yao unaifanyia kazi gani kama mimi ndo nanunua? Mimi masikini. Hela ya kununulia hao watu naitolea wapi? Ikiwa wao ndo wanaongoza kwa pesa.
Umemnunua hadi mtu wa bilioni 7.
Nimenunua mtu wa bilioni 7. Maana nina 10,000 nikamnunua mtu wa bilioni 7. Uwezo, kama huna uwezo huna uwezo.
Unawaambia nini hao jamaa?
Wameyumba.
Wamefeli.
Yaani watafute sehemu ya kujishikilia, sio kwenye hela. Kwenye hela wao zangu wana hela, mimi maskini. Hela naitolea wapi?
Wanamtaka Pacome lakini na Aucho.
Wanamtaka Pacome kama wamshinda Chama kumbakisha akamchukue Pacome ambaye yupo Yanga Africans.
Na Aucho.
Nimeshakwambia hakuna mtu anayependa kuondoka Yanga. Hayupo.
Bwana.
Kwa maisha anayoishi da Yanga Africans. Nakwambia mjomba.
Alafu tetesi zingine wakamwambia na kwa nataka mbebe.
Sasa umeona hapo tapatapa. Maana mtu ajishika kwa pa mwenyewe anacheka mwenyewe. Mimi hata habari hiyo sina kwanza.
Bwana, asanteni sana watazamaji wa Like Media, tulikuwa hapa na Mudi nani?
Mudi Digo aka Koba.
Shabiki kindakindaki huyo bwana. Tunashukuru sana, msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.